Mkutano ulifana sana pale Sports Club na mambo yalikuwa mazuri, tuliwapokea wageni vilivyo. Mji wa Eldoret ukapanuka kiuchumi kuanzia juzi hadi sasa. Tunasema kwamba wageni tunazidi kukaribisha, japo tu mshikil ama doa ambalo lilitokea ni kwamba sisi tukiwa wasikilizaji tuliokuwa kule, sio vizuri kuja kwa viongozi wengine ama kwa viongozi wengine kusemekana kwamba ama kushutumiwa kwa sababu ni wa UDA kwamba eti walituchochea. La hasha. Tunaposikia kwamba Mheshimiwa Linturi tayari eti kashikwa na bado kuna wengine watashikwa, tunasema kwamba jinsi tulivyoelewa alikuwa anataja uniformity ya chama, kwamba wote ambao hawaiungi chama cha UDA ili hali chama hiki ndicho kitawasaidia pia kuweza kuteuliwa, hawa ndio tuweze kuwatoa, ndiposa madoadoa, neno madoadoa ikaweza kutumika. Iwapo basi ingekuwa uchochezi, wananchi wangemkataa kiongozi ambaye angechochea watu kwa misingi ya kikabila. Tuko wamoja papa hapa Eldoret na tutaishi tu vivyo hivyo. Itakuwaje tuendelee kuomba kura sehemu zingine ile hali Eldoret sio kuzuri? La hasha. Mambo tuliyoelewa ni kwamba ujenzi wa chama ndicho kilichokuwa kikimaanishwa na viongozi wote, kwamba iwapo mimi si mwana UDA sasa hivi nikijenga chama, itakuwaje nikitumia hicho chama tena katika uchaguzi ujao? Hivyo ndivyo kiongozi wetu Mheshimiwa Linturi na wale wengine walikuwa wanasema kwamba tusiweze kuwachagua watu vinyonga, na narudia tena vinyonga. Vinyonga ni wale ambao wanajifanya kwamba wanakipenda hicho chama kisha baadaye wanaenda kugeuka baada ya kufanya nini? Baada ya kuteuliwa ama kuchaguliwa. Tunasema kwamba UDA Eldoret ni chama ambacho tutakitumia katika kuwateua viongozi wetu wote. Jana Kenya mzima ilikuwa hapo. Haukuwa mkutano wa kikabila, haukuwa mkutano wa Kikalenjin, na hakuna yeyote aliyezungumza hata akitumia lugha ya Kikalenjin.
This morning we have worked up with a lot of news that are so saddening and news that seem to be dividing us as a communities around here and of course as Kenyans. First of all, when I read the media today saying that one honorable member, Linturi, yesterday made a speech that ended up made the deputy president to lose his votes. And it's good to evaluate our statements even before we condemn our people. Yesterday, the word Madoadoa, first of all, we need to understand and ask ourselves, has the word changed from the legal word and from the normal word that we learn in school? Madoadoa meaning a mixture of colors. How do you describe a mixture of colors? We all know that parties are founded on symbols and colors. And in any case, the agenda and objective that he has even substantiated today, even in the normal media, in the social media, that it generally meant that as UDA, we want to bring out leaders of the same party, that we believe in the same agenda, we believe in the same principle, and more so the economic model of bottom-up that we are castigating down to the people, and we want to bring the normal people to come up together and rise in the next government, that we want to form a government of unity, a government that drives all Kenya together, that recognizes the weak in the society.